Siku ya leo ni neema machoni pa Bwana au neema mbele za Bwana. Kupata neema machoni pa Bwana au kupata neema mbele za Bwana. Tunao watumishi wengi, hata tukiangalia tangu mwanzo walijitwalia kibali mbele za Bwana, na wengine pia walimshukuru Mungu kwa kupata kibali mbele za Bwana. Kibali ni kitu adimu sana kukipata katika maisha yako, lakini pia neema nayo ni kitu adimu kwa sababu inampendeza yule ambaye yuko mbele yako. Isipompendeza hawezi kukupa hiyo neema. Na kibali ni hivyo hivyo. Sio kila mahali tunakwenda tunapata vibali ama kibali, lakini pale ambapo Mungu anapotupa kibali, basi tunakuwa katika neema. Mtu anayepata kibali anakuwa katika neema kutoka kimo kimoja kwenda kimo kingine. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu akazidi kukua katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu wote. Kwa hiyo katika kukua, pale ambapo una neema au yule ambaye amekutangulia, yule ambaye yuko mbele yako, yule ambaye anakuongoza, yule ambaye ni kiongozi wako, yule ambaye unamtegemea, ukipata kibali mbele zake na neema machoni pake, basi ujue kabisa hiyo neema huwa inakuwa kutoka kimo kwenda kimo kingine. Amina. Na tunapotafakari juu ya neema, nimewaza sana namna ya kupata neema. Nimefikiri sana namna ya neema inavyofanya kazi. Hata neno la Mungu linatuambia tunaokolewa kwa neema, si kwa uweza wetu wala si kwa akili zetu, lakini tunaokolewa kwa neema tu, kwa sababu matendo yetu, neno la Mungu nasema wala si kwa matendo, lakini ni kwa neema. Kwa hiyo unaweza ukajitwalia neema mbele za Mungu na Mungu akakupa hiyo neema na akakuwekea na kibali mbele zako. Kitu chochote utakachokigusa au mahali popote utakapokwenda, basi kibali cha Bwana kinakwenda pamoja nawe. Nifungulie kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 8. Ni mstari mmoja tu, lakini nikuonyeshe namna ambavyo watu walipata neema, watu walijitwalia neema, watu walipata kibali mbele za Bwana. Na hata wewe uliyeketi mahali hapa leo, ni siku spesheli ya kufundishwa na Mungu kuhusu neema, kuhusu kibali, kuhusu namna gani ambavyo unaweza kuifuata neema, kuitafuta neema na kutembea ndani ya neema. Haleluya.
Amen.
Neema nimekwambia ni kitu unachopewa usichostahili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu ambacho pengine umekihangaikia, hujakihangaikia, hujakitafuta pengine, lakini unapewa, unapata neema. Wokovu tulipewa na Bwana, si kwamba tulifanya matendo mema, tulifanya matendo maovu, lakini Bwana akasema ni lazima niwaokoe hao wanadamu, tukapata neema. Na wengi wanatafasiri neema kama wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ni kibali cha kukubaliwa. Neema ni jambo la kupewa usilolistahili. Neema ni hali ya kukubaliwa na kutunukiwa. Haleluya, Haleluya. Nisomee msomaji wangu kama umefika Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sikiliza, kati ya kundi la watu wote na kati ya makusanyiko ya watu wengi, kati ya watu walioko safarini na kati ya mabilioni ya watu ulimwenguni, unatajwa kwa jina. Nuhu anatajwa kwa jina ya kwamba akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Sio kwamba alikuwa amekaa katika mazingira safi sana, alikuwa katika mazingira ya watu waovu, alikuwa katika mazingira ya watu waliomchukiza Bwana, alikuwa katika mazingira ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu, na yawezekana kabisa hata watu wale walimsababisha kwa namna moja ama nyingine na yeye kujikwaa. Hata wewe unafahamu kabisa neema ya Bwana umepewa na Bwana ya kuwachukua watu wale katika mkoa wa Arusha, lakini unasema ninaenda Mtwara. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuelekea Mtwara, Bwana atatafuta njia yake. Njia yako ni kuelekea Tarshishi, lakini njia ya Bwana ni kuelekea Ninawi. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Yona alikuwa nayo neema, alizungumza na Mungu kama alivyozungumza Musa na Mungu. Haleluya! Aliweza kuzungumza vizuri, akamwambia sasa ninataka uende katika nchi ile ukawahubirie watu waache dhambi yao, waache uovu wao, warejee kwa Bwana, wafunge na kuomba siku 40, na mimi nitarehemu nchi yao. Mungu anachotafuta sio kwamba hajui neema amekupa, anajua neema ipo, lakini anatafuta kitu kidogo tu kinaitwa utii. Haleluya. Anatafuta kitu kidogo tu kinaitwa utii. Anataka kuona namna ambavyo akikuelekeza utakwenda katika njia zake ama utakwenda katika njia yako. Haleluya. Kasikia mhubiri wa Jumapili iliyopita pia alifundisha kuhusu njia. Basi Mungu ni mwema. Haleluya. Haleluya. Musa akasema, nipate kukujua ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Kuna watu wengi wanaishi katika dunia ya leo, lakini hawana neema. Hawana neema fulani fulani katika maisha yao. Na neema tabia yake ni kwamba kuna neema fulani huwa, yani tabia ya neema ni kwamba ukiingia katika mazingira yale, neema ya mazingira yale inakuwa juu yako. Ukiingia katika watu wale, neema ya watu wale inakuwa juu yako. Ukiambatana na watu wale, neema ya watu wale inakuwa pia juu yako. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema mtawatambua kwa hekima ya vizazi vyao. Yaani kuna muda mwingine hata watu wanatutambua kulingana na watu tunaoambatana nao. Ndio maana Kiswahili wanasema nionyeshe marafiki zako nikwambie wewe ni nani. Kwa sababu mtu unayeambatana naye kama ni mwema, basi neema ya wema na ukuu wa Mungu na inaambatana na wewe. Ukiambatana na watu wabaya, neema ya ubaya pia inakuwa pamoja na wewe na inakucorrupt. Inasema angalia, mambo mabaya huharibu tabia njema. Kwa sababu namna unavyoambatana na watu ambao hawana neema ya wokovu au hawana neema ya kumjua Mungu, ni lazima tu wakuharibu wewe ambaye umejikuta umeingia katika mazingira yao, lakini ulikuwa na nia njema, wanakuharibu tabia yako njema. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema Neema ni kitu cha kushikilia. Neema ni kitu cha kutafuta. Neema ni kitu ya gharama, ni ya kung'ang'ana, ni ya kushikilia. Mstari wa 14, Mungu akamjibu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Lakini nataka niruke nisome mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Maana itajulikanaje mimi nimepata neema mbele zako na watu wako? Kuna vitu ni lazima Mungu akuonyeshe ya kwamba umepata neema. Sasa katika kuonyeshwa umepata neema, neema inaambatana na kibali cha Bwana. Neema inaambatana na kibali cha Bwana. Neema inaambatana na kibali. Haleluya. Labda nikuulize wewe sasa hivi, unisaidie tu kwa kuniambia au kujijibu wewe mwenyewe, itajulikanaje ya kuwa neema iko juu ya maisha yako? Musa anajipambanua hapa, anasema kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Hata wewe ninaweza nikakuuliza, unakuja unamsifu Bwana, unatukuza jina la Bwana, unainua jina la Bwana, unaruka mbele za Bwana, unajua ya kwamba unafahamu vipi ya kwamba umepata neema mbele za Bwana? Ukishindwa kujibu swali kama hilo, basi nitaanza nikwambie kuanzia leo ukaombe Mungu akusaidie kuelewa, kwa sababu unafahamu. Haleluya. Kwanza Bwana amekuonyesha njia zake, amekuvusha katika mapito ambayo kwa akili usingeweza kudhani ungevuka. Amekupeleka maeneo ambayo kwa akili usingedhani ungeweza kufika. Amekupa kazi ambayo kwa akili ukigeuka nyuma ukasema yawezekana isingelikuwa ni ya kwako. Amekupeleka katika maeneo au mandhari na mazingira ambayo kwa akili usingestahili kukanyaga bali. Amekupa utumishi ambao ni mkubwa, ukigeuka ambao unasema kwa akili usingeweza.